Ndio. Bwana wetu Yesu Kristo ainuliwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Amiri Jeshi Mtume Michael Monga, ndio jina langu. Ni kiongozi wa makanisa ya Ubalozi wa Mbinguni, The Heavenly Embassy. Nimekuja na somo ambalo linaitwa madhara ya kushiriki tendo la ndoa na jini mahaba. Madhara ya kushiriki tendo la ndoa na jini mahaba. Nitakuomba endelea kujiconnect na kufuatilia somo hili, na naamini kwamba Mungu anaenda kufungua maisha yako. Kuna watu wengi ni waathiriwa wa kuingiliwa na majini mahaba, wanaota mara nyingi, wanabakwa, wengine wanaota wanafanya mapenzi na wanyama na wazee ama baba mzazi, ama unashangaa unafanya mapenzi na mwanamke mwenzako, yani mambo kama hayo. Sasa sikiliza nikwambie, jini mahaba ni nini? Jini mahaba ni wamalaika ambao walitupwa pamoja na shetani. Wakati wa nyuma, siku za nyuma, shetani alitupwa kutoka mbinguni kwa sababu ya kiburi, akatupwa. Hakuanguka peke yake, bali alitupwa pamoja na wamalaika wengi. Kwa hiyo hao malaika wengine wale kundi moja ikaenda kuangukia baharini, na walioangukia baharini wanaitwa majini, na malaika ambao waliangukia huko misituni, kwenye misitu mikubwa wanaitwa mizimu, na wale ambao walioanguka waliokwamia angani hao pale wanaitwa mapepo. Kwa ndio hivyo. Lakini hawa wote ni jeshi la shetani, ni kundi la shetani ambalo shetani anawatumia kwa ajili ya kuteka ulimwengu, kuteka dunia. Maana lengo la shetani ni kuteka ulimwengu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, popote unaponisikia, hebu naomba nipe tu masikio yako, naamini kuna jambo litatokea leo kwenye maisha yako. Ndiyo. Nataka niongelee kikundi ambacho kinaitwa majini mahaba. Hao majini mahaba ni wamalaika ambao waliangukia baharini, weko specially kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa na wanadamu, yani kufanya mapenzi na wanadamu. Na shetani anafaidi nini? Anapowaagiza hao malaika wafanye mapenzi na wanadamu, shetani anachotaka ni kuwa na population nyingi, kuwa na watu wengi, kuwa na mapepo wengi, majini wengi ambao watakaofanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo wale majini wanapokuja kushiriki tendo la ndoa na wanadamu, unaota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua. Yaani kinachoendelea ama matokeo yake ni kwamba utabeba mimba. Jini anaweza kakupa mimba ukazaa kabisa. Haleluya. Roho ina uwezo kukupa mimba na ukazaa. Angalia Mariamu alivyozaa, alizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shetani naye pia anaweza kuja kumpa mtu ujauzito na akazaa. Kwa hiyo sasa, mara nyingi shetani anatumia malaika wanaposhiriki tendo la ndoa, maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho unabeba mimba. Ndio maana kuna watu ambao wanaota ni mjamzito, unaota uko leba, unaota una vitoto vya mapacha viwili, unaota umeolewa na mume ambaye usiyemjua. Kwa hao ni majini mahaba wanapokuja kushiriki tendo la ndoa na wewe, yani unazaa kabisa kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa na watoto kwenye ulimwengu wa roho ambao wanakutegemea wewe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu ambacho kitakufungua zaidi, maana nimetumwa na yule aliyetumwa kufungua ufahamu wako, kufungua akili yako, pia hata kufungua elimu yako. Sikiliza, madhara matatu ya kushiriki tendo la ndoa na jini mahaba. Dhara la kwanza, unapoota unashiriki tendo la ndoa na jini mahaba, kinachotokea ni hiki: huwa unabeba ujauzito, na unapobeba ujauzito huo utazaa. Na pia kuna matokeo ambayo yatatokea. Matokeo ni haya: utakuwa unahisi kama kuna vitu vinatembea chini ya kitovu, kama vimanyoka fulani, Kwa sababu zile mbegu za jini mahaba ni manyoka, na kazi yake huwa inazuia uzazi kizazi cha mwanamke kuweza kubeba mimba. Kwa zile nyoka, mimba inapokuja kutungishwa, kinachotokea ni zile nyoka kuua, zinaua zile mbegu za kiume ambazo zinatakiwa zikubebeshe mimba, zinaua. Unabaki unakuwa haubebi mimba tena, na period yako inakuwa inabadilika mara kadhaa, inabadilika. Kwa hiyo ni dhara la kwanza. Na ni madhara ya pili ya kushiriki tendo la ndoa na jini, huwa hana kufanya usiolewe. Ukiwa na mwanaume ambaye ni jini mahaba, hauwezi kuolewa, na utakuwa unajikuta kila siku unabadilisha wachumba, unabadilisha wachumba, unabadilisha wachumba. Hauwezi kukaa na mwanaume mmoja. Kwa hiyo unajikuta siku zote unakuwa unabadilisha wanaume na wanakuwa nakukataa bila sababu. Unashangaa mwanaume anakukataa bila sababu. Kwa hiyo hiyo ni tatizo la jini mahaba, na anakuwekea nuksi fulani, unakuwa unachukiliwa, unakuwa unakuwa una kibali kwa watu. Na madhara ya tatu ya kushiriki tendo la ndoa na jini mahaba, hata kama anaweza kakuacha ukaolewa ama ukazaa, lakini sasa utajikuta ndoa yako inakuwa mbaya kweli, kwa sababu huwa atakusababisha, ataharibu mahusiano yenu ya tendo la ndoa na mume wako. Yaani wewe utakuwa unaugulia maumivu kile itopo leo. Yaani mume wako akiingia unasikia maumivu makali, unakuwa hauna hisia kabisa ya mapenzi. Yaani unaona kama mume wako anakuvuruga tu. Na pia unakuwa na hasira nyingi, muda wote hasira. Yaani mume akifanya chochote unahisi hasira. Unaona? Ni kitu cha kwanza hii. Na kitu cha pili tena unasikia mume wako jini anaweza kumfungia mume wako kazi, anakuwa hana kazi, anakuwa hana mafanikio. Mwanaume anakuwa na hasira muda wote, yani nyumba inakuwa ni ngumi kwenda mbele. Kwa hiyo jini mahaba ni mbaya kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndio maana leo nimekuja Mtume Mikaeli Monga Amiri Jeshi kwa ajili ya kuamurisha kila jini mahaba kwenye maisha yako akuachie. Haijalishi alikuingilia bado mdogo, haijalishi alikufunga bado na miaka miwili ama mitatu. Nasema hivi, utakapoamini tu, ninaamini kwamba unaenda kufunguliwa. Umbali sio kikwazo, popote ulipo, haijalishi kwa Marekani, Ulaya, Tanzania, popote pale Afrika, ukiamini tu, hakika kwa maombi haya ambayo naenda kufanya na wewe utaenda kufunguliwa. Basi kama bado hujampokea Yesu Kristo, na kabla ya kuanza maombi haya, ninaomba urudilie maneno ambayo nitakayoyasema. Sema, weka mikono juu, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi fulani, taja jina lako, nimeamua kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakiri kwa moyo wangu na kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu na ulikufa na kufufuka. Amina. Fumba macho yako nipate kukufanyia maombi haya machache yenye nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka, wakati na majira kama haya, ninaombea huyu binti yangu, huyo mama, huyo dada ambaye amesumbuliwa miaka ya kutosha na jini mahaba. Saa hii na majira kama haya, ninamsogeza mbele yako. Naomba damu yako, damu ya thamani, ipate kushuka na kumtakasa na kumweka huru. Ninaharibu kazi ya giza, enyi majini mahaba. Saa hii na majira kama haya, kwenye ulimwengu wa roho nimekuteka mateka na kuweka chini ya ulinzi. Imeandikwa, tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za Bwana zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome. Yuda 1:8 inasema, kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu. Kuna watu wamethiriwa kwenye ndoto, wamerogwa kwenye ndoto, wanalishwa vitu vya kutisha kwenye ndoto, wamefanya mapenzi kwenye ulimwengu wa roho. Saa hii na majira kama haya ninawatenga kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani ibilisi, achia nafsi za watu hawa, achia nafsi, achia nafsi, achia rimere kantule paresayama, achia nafsi ya ubinti, achia akili ya ubinti, achia ndoto za ubinti, na kata hizo connection. Kuanzia saa hii hautamuonekana tena, hautaonekana tena kwa ubinti. Ninakubariki kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu kufunike, iwe juu yako kwa uwezo na mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Amen. Saa hii na majira kama hayo tuko kwenye YouTube UWM TV, na Mungu akubariki. Amina.